2, 1.
Amen. Kama uko na pahali ya kuketi, wa. Na ninajua pale nje tuko na pahali tumetengeneza tent. Tutulie kidogo, tutulie tu kwa ajili ya heshima. Amen. Tutulie kidogo. Amen. Kama uko na vuvuzela tutulie kidogo tu. Alafu waambie jirani yako tuko kanisani sasa. Amen. Ikifika ni wakati wa kushangilia tunafanya nini? Tunashangilia mzuri. Ningeuliza tu kwa heshima sababu najua pale nje tuko na tent na bado kuna viti na mko sawa? Mko sawa? Basi wale wamesimama tu wapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Asante sana. Naona hata nje kumejaa. Amen. Ningetaka kuwakaribisha hapa ni JCM, kanisa la watu. Sema kwa sauti, hapa ni JCM, kanisa la watu. Injili bila mapema ndio. Basi waliokuja mapema wajipigie makofi mazuri. Amen. Munapenda bishop wetu? Munapenda vile anafanyanga? Munamtambua kama bishop wa Compassion. Na sasa tumempa jina nyingine, tumesema ni president wa Compassion. Si tumpigie makofi pamoja na familia yake Reverend Joy. Tunawatambua. Amen. Thank you so much. Amen. Na sababu najua tuko wengi na mambo tuko na mengi, sitaki kuongea sana. Nafasi hii ningetaka kuitoa kwa kwaya ya JCM kwa haraka sana, watuletee wimbo moja haraka haraka, watuletee wimbo moja ili tuweze kukimbia, na najua tutabarikiwa. Amen. Amen. Ni wangapi wanasema hii neema ituongeze kama JCM? Sababu mmekuja mkiwa wengi. Mmekuja mkiwa wengi. Na mnajua hii kitu mlisema na wiki moja, si ni kweli? Mlisema na wiki? Mlisema na wiki moja. Na ningetaka kusema asanti kwa viongozi wa Bishop pia, hawa vijana wa Bishop. Simameni tu niwatambue. Tupigie hawa vijana kazi mzuri wamefanya. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Kwa wiki moja. Hiyo wiki mlisema mnakuja, wametengeneza, wameongeza sound, wameongeza tent, wameongeza viti, wamesaidia Bishop hii kazi. Tuwa appreciate kwa ajili ya makofi mazuri. Amen. Amen. Asante sana. Wanakwaya kama hawako wako sawa, basi waingie. Hatutaki kupoteza nafasi yoyote. Waingie, wakimaliza hivi Pastor Frank atakuwa anajiandaa kutuletea matangazo ya hapa. Akimaliza Kesra atakuwa anatuletea matangazo ya online. Akimaliza Arias atatufungia kwa matangazo aliyonayo. Kwa hivyo tutakuwa tumeenda hivyo kwa haraka sana ili tuweze kuleta viongozi wengine nao watuambie ile mambo wako nayo. Situpigie kwaya makofi mazuri, kwaya makofi mazuri. Amen. Amen. Ambia jirani yako Kenya for Jesus. Sema Kenya for Jesus. Sema Kenya for Jesus. Amen, amen. Asante sana. Karibuni. Tutulie kidogo, tutulie tu kwa heshima. Tutulie walio nje.
Ambia jirani yako leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho. Asemaye kesho. Basi mwenye anaingia aingie tukimshangilia. Aingie, aletwe hapa. Aletwe mpaka hapa. Yeah! Vijana wa Duthi, vijana wa bike. Vijana wa bike. Vijana wa bike hoye! Vijana wa bike hoye! Vijana wa Duthi hoye! Tunawatambua, tunawatambua. Tunawatambua, tunawatambua. Waambieni Igwe! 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 Wafunguliwe njia, wafunguliwe njia. Wafunguliwe hapo kwa utaratibu. Asanti, asanti. Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante. Walete kupaka hapa. Asante. Aha. Asante. Basi tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri. Wakuja kupaka hapa. Wamefika, wamefika, wamefika. Wamefika. Bas, hapo sawa, hapo sawa. Asante sana Chris. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. Asante, asante. Basi tutulie, tutulie, tutulie basi. Ningeomba tutulie. Tutulie, tutulie basi. Walio na bike tutulie, mumshafika, mumefika. Haya, tunaweza keti, tunaweza keti chini basi. Tuketi chini, tuketi chini. Wamefika, wamefika. Haya, tuketi chini sasa, wamefika. Naomba kwa heshima, kwa heshima tukae chini. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Asante, walio nyuma wamekaa chini. Hata walio hapa mbele tukae chini. Tukae chini kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Tukumbuke tuko kanisani. Kwa heshima. Asante. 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 Wazime bike basi. Asante. Tutulie basi, tutulie basi. Asante. Tunaweza keti chini, tukae chini, tukae chini, tutulie kwa heshima. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Asante, asante, asante sana. Asante. Asante. Si basi tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Asante, asante sana. Basi tunaweza keti chini. Tukae chini kwa utaratibu. Amen. Tunatambua siku ya leo ni siku yenu. Sawa, sawa Chris, karibu hapa. Asante, asante. Karibu Chris.
Watu wa Nduthi halo! Gen Z halo! Kenyans for Kenyans halo! Thank you. Sisi tunasikianga. Sisi tunasikianga. Na tuko kanisa. Wapi makelele ya watu wa Nduthi culture? Haya. Nataka tufanye hivi Nduthi culture. Ambia mtu shh. Ambia mtu shh. Shh. Haya, watu wa Nduthi, kiongozi, nataka tufanye hivi. Hizi Nduthi ni 1 2 3 4 5 6. Nipatie nduthi moja hapa watosheke. Zikuje 7. Namba ya Mungu. Weka namba 7 hapa. Namba 7 moja peke yake, moja peke yake. Wapi makelele? Wapigeni makelele mazuri. Nduthi moja tu. Unajua nani ameleta hii shida yote? Ni fundi wa nduthi. Halo? Na fundi wa nduthi ni Bishop Ben Kiengei. Haya, ni hivyo, ni hivyo. Haya, watu wa nduthi, halo. Na waomba kwa heshima kwa sababu hapo kwenye mumekaa tumetosheka. Isikuje ingine tafadhali. Nataka muniombe munisikie. Naomba munisikie. Si munasikianga? Ati moja. Mnataka moja peke yake? Semeni moja. Moja peke yake. Alafu nikiwapatia moja mtarudi nyuma hivyo. Moja peke yake. Leteni hiyo moja, leteni hiyo moja haraka haraka, leteni hiyo moja. Leteni hiyo moja, leteni hiyo moja haraka haraka. 1 1 1 1. Haya, tumewapatia, tujawapatia. We, msichana si ushuke juu ya nduthi. Watu wanapanda ndege huko juu ya nduthi. Shuka mam, shuka mam. Thank you, thank you, thank you, thank you. Watu wa nduthi halo. Sasa turudi nyuma tafadhali kwa sababu hapa ni madhabahu, tuko kanisa. Semeni top shota. Top shota ya Mungu. Top shota ya JCM. Top shota ya Gen Z. Top shota ya Kenyans for Kenyans. Top shota ya kurudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you so much. Haya, kwaya, DJ tupatie wimbo ya kwaya.
Asante, tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Basi tutulie kidogo. Amen, amen, amen. Haya. Moja tekerie, munikubalishe tu kwa heshima. Sema sisi wote tumekuja kwa baba yetu wa kiroho. Ngoja kidogo. Sisi wote tumekuja kwa baba yetu wa kiroho, Bishop Ben. Si ni kweli? Munikubalishe nilete baba askofu hapa. Aendelee na program, ataleta Chris, alafu Chris ataendelea. Ni sawa? Si basi inua mikono tupigie baba yetu wa kiroho makofi mazuri. Tusimame tulete baba wetu wa kiroho makofi mazuri. Hey! Amen. Tuleta Bishop Ben. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Amen, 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 amen.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama.
Nitafanya kile nimeishi na nimeogopa kufanya. Mwambie kwa niaba ya familia yangu nitasimama kwenye pengo. Mwambie leo nimeingia JCM kisima cha baraka. This is a declaration of faith. Are we together? Sema kwa sababu ya kile kitendo nimefanyia familia ya kina Kaluma. Sema katika familia yangu hakutaingia ugonjwa utakaotufanya maskini.
Katika familia yangu hautaingia ugonjwa utakaotufanya maskini.
Sema leo hii
Leo hii mimi
mimi, I want you to do a declaration of faith. Sema mimi kama miguu yangu imekanyaga hapa,
kama miguu yangu imekanyaga hapa,
mahali wazazi wangu hawakufika, mimi nitafika.
mahali wazazi wangu hawakufika, nitafika.
Sema kile hawajafanikiwa kuleta,
Kile hawajafanikiwa kuleta, mimi nitakileta.
mimi nitakileta. Sema Mungu atabariki mikono hii yangu, na nina imani ya kwamba kupitia mimi something is about to happen in my life.
Mungu atabariki mikono hii na nina imani ya kwamba kupitia something is about to happen in my life.
Hallelujah. Now listen to this. We are here for thanksgiving. We are here for prayer. And we are here to totally change the situation of family forever. We are Kenyans for. We are Kenyans for. Kwa hivyo ningetaka kuomba kwa dakika chache zinazofuata. Ningetaka kuomba ndugu zangu walio hapa, nataka kuomba tu tuwe na utulivu wa kutosha, na pia ningependa kuomba wale ambao wako pale nyuma. Hapa ni kwetu sote, tunatoshea sote, na muwe mnafanya, msinichoche kila Sunday kukuange hivi. Amen.
Hivyo wakati huu, listen to me and listen to me well. Life is spiritual. And there are things which we should align them spiritually. Kuna mambo ambayo lazima tuyatengeneze kiroho. Na siku ya leo kiini cha watoto wetu kuja hapa, kiini cha watoto wetu kuja hapa ni kwamba tusimamishe ombi ya kwamba Kenya will be safe for a young person to exist. That our young people, that in our nation, we are opening up today a breakthrough, that in our nation there shall be abundance of opportunity for our young people. Hallelujah. Number three. The reason into why I agreed that you come here, it is for our youths to retrace their direction into the destiny. Hallelujah. And now, because our young people have decided, wacha niwaambie kitu kimoja na mtulie, sawa sawa. Kama kuna kitu cha maana kimefanyika ni kuona vijana wetu sasa mumejua njia. Na hiyo njia ni hii. Mnanisikiza? Hiyo njia ni hii. Number one, you cannot do it without God. Our nation cannot stand without God. Our families cannot stand without God. Na kwa sababu mmekubali kurudi katika nyumba ya Mungu, Baba yetu wa mbinguni atawasimamisha. Now listen. Now listen. Another thing. Mnaweza keti, walio na mahali pa kuketi. Nitawapanga. Mimi ni baba yenu, nitawapanga, sawa? Haya, ningependa kuomba. Haya, kidogo. Ningependa kuomba kidogo. Walio upande huu. Walio upande huu. Amen. Kwa sababu kanisa letu limekuwa ndogo leo, muniwie radhi. Walio upande huu tutatumia hii screen ndio hawa ndugu zetu wasimame tu mahali walipo.
Sawa sawa. Tujaribu kutumia hiyo screen na hii nyingine. Are we together? Haya, sasa sikilizeni. Sikilizeni hapa. Number 2. Amen. Mimi sitawaweka sana. Leo hakuna mambo mingi. Leo ni kubadilisha maisha ya hii familia. Are we together? La pili. Haya. Walio na vuvuzela, wacha niwaonyeshe vile tutafanya. Let me teach you what we will do. Sawa sawa. We want to set up a good example to this nation. Ya kwamba vijana wetu si vijana wa fujo na wanajua kujipanga. Haya, vile tutafanya ni hivi. Angalia jirani yako. Mwambie, angalia jirani yako mwambie,
3, 2, 1.
ukishangilia umeshangilia once, umenyamaza. Haya, number 2. Ukifulisha vuvuzela, unaifulisha once na nyamaza. Sawa? Haya. Hii grupu iko hapa, tusikizane. From now on hakuna kuongea, munisikize. Si mlikuja niwape mwelekeo? Are we together? Now, listen to this. Kuna kitu kimoja nataka kitokee vizuri leo. Vijana wa Kenya tumeamua kutoenda barabara ya vurugu. And we have decided from now on, we are now leaning into compassion. That compassion is what I want it to sound today. Hakuna siku utakunywa tear gas ukienda kusaidia mwenzako. Si ni ukweli? Hakuna siku utawahi pigwa risasi ukienda kubadilisha maisha ya mwenzako. Are we together? Now, before I bring you into the attention of the day, so that we understand the reason into why Bishop Ben, Kenyans for Kenyans, Kenyans Gen Zs, Nduthi culture, business people are here. Now listen. Mumeniomba tupatiane mwelekeo. Na mnajua tukitoka hapa JCM leo, after changing the life of Kaluma's family, and this is part of the good news. Wakati mlisema mnakuja, MC Chris aliwaambia that Bishop Ben is a very serious man when it comes to compassion. Na mnajua nimekuwa na wakati mgumu wa kuzika vijana wetu baada ya maandamano. Na sitaki hilo jambo lijirudie tena. Mimi nataka kushikanisha maharusi yenu. Mimi nataka kuja graduation zenu. Mimi nataka muniletee watoto wenu hapa ni dedicate. Mimi nataka kuja kubariki biashara zenu. Sitazika kijana Mkenya tena. Are we together? We are here to reclaim our lives. We are here to reclaim our direction. We are here to reclaim our destinies. Listen. Wakati mlinituma na mkaniambia Bishop Ben, be our father in compassion, kwa sababu tumeona vile unafanya. Now listen. Part of the success that we are going to achieve We all know that Kaluma Boy is 17 years old. We all know that he is a young boy. As we change the life of his family, he must be the greatest beneficiary of what we are doing today. And so, I want to announce that Kaluma Boy will be joining university. Where is Kaluma? Kaluma aje hapa. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Na umetutoa
Umetutoa mbali,
mkono Mungu. Chini chini chini
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali,
Mungu,
chini hata juu,
watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na umetutoa, tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
kutoka chini. Amen. Now, are you listening to this? This is part of the good news today. Can you say, hey? Dr. Christopher Mutembei is the Vice Chancellor of the East African University. And this morning, he has confirmed that Kaluma Boy has been granted a full scholarship in the East African University. And Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance his skills in digital marketing. And so, be ready. Very soon, we are all going to pick him for graduation in some years to come. And this is because of you. This is because of you. Let us celebrate Jesus because of this. Amen. That is part of the good news. Listen to me. Why is this happening? Listen. Why is this? Washirika wa JCM leo mtulie. Sawa sawa. Leo ni siku ya wageni. Listen. Mnanisikiza? Haya. Now, do you know why is this happening? It is because a responsible Kenyan youth is having a phone.
Wacha niwaeleze kwa nini mambo haya yanatendeka leo. Ni kwa sababu kijana Mkenya anatumia simu inavyofaa. So I want to thank you, all Kenyan TikTokers who are here. May God bless you because of Kaluma Boy. May our God bless you. Amen. To the family of Kaluma. Najua baba yake tulituma ambulance yetu, na hiyo ambulance hiyo ndiyo asset ya kwanza ya ile hospitali mnajenga. Kwa hivyo wale walikuwa wanauliza nimenunua ya nini, si wameona kazi yake? Haya. Sasa listen. Baba ya Kaluma ameendewa leo asubuhi na ako around. Lakini kwa sababu ya weather yetu na condition yake, he is well preserved mahali yako, na wakati ukifika wa kumleta tutamleta hapa. In a short moment now, kabla tuingie katika maombi, na alafu kabla nimlete MC Chris nimgawie dakika kidogo, allow me to do this. Mama Kaluma. Now, this goes to Mama Kaluma. Mama Kaluma, we want to thank you. We have seen. Oh, nimlete hapa. Aya, kuja mama yetu. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate our mother. Let us celebrate our mother. Wapi makofi ya Mama Kaluma? Amen. Let me tell you one thing. Alafu ningependa kuja Kaluma hapa na mama hapa mbele. Hi mom. How are you? Listen. This woman is a strong woman. Tumeona wamama wengi wazee wao wakiingia katika hali ambayo Baba Kaluma ako, wanamtoka. Lakini Mama Kaluma amevumilia, amekaa na mzee wake,
3, 2, 1. 3, 2, 1.
ameheshimu the vows of love. Mama Kaluma anahitaji an applause ama hapana? Let us do it for Mama Kaluma.
I want to make walio nje tutulie. Nataka kuomba hivi. Nataka kuomba walio nje watulie, niseme hivi. To our network provider Safaricom. To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family. Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Haya, tafadhali hiyo pikipiki isiingie, izimwe. Tafadhali hiyo pikipiki isiingie na izimwe. Tafadhali. We are now into serious business. Izimwe. We don't want more destruction. We are now into serious business. Now, familia hii wako na paybill number. Listen. Familia hii wako na paybill number yao. Bishop Ben and the entire JCM Church has not and will not be in contact with their finances. Are we together? Tulieni hapa. Huyu. Nataka nitangaze hivi mkisikia. Familia hii wako na paybill number yao ambayo wamepewa ya kutafuta msaada wa uponyaji wa baba yake na kurekebisha na kubadilisha maisha yao. JCM Church hatuhusiani vyovyote ama Bishop Ben na fedha za hii familia. Lakini kwa sababu familia hii, they have trusted our patron Mr. Mofam, who also is not in contact with their finances. Tulimpeana kwa hii familia ili awapatie mwongozo, na yeye ndiye tulituma, na alipokutana na the university wakakubali kutupatia scholarship, kwa sababu tunataka Kaluma hata akifanya content awe na skills kwa kichwa, because I believe ya kwamba youths are not people to be given tokens again. We want youths of Kenya to have self-dependency. Na ndio maana mnaona JCM, ukiangalia pale nje, ile ambayo mnaona tumejenga pale, hiyo ni college ya vijana wetu. Wanakuja, wanapata maarifa, tunawapatia empowerment, wanaenda kule nje wanafanya. Na hii kanisa yote mnaona haijajengwa na mafundi wa nje, ilijengwa na wale vijana ambao tumesomeshea hapa ndani, because JCM weekdays inakuanga college. Kwa hivyo I want to give out this opportunity. Kama kuna kijana yoyote ako hapa na umetoka kwa familia kama ya kina Ben ambayo kukula na kuvaa ilikuwa best luck. Kama uko hapa, wewe ni msichana, unaweza kupenda kusoma fashion na kushona. Wewe ni kijana uko hapa, unaweza kupenda kufanya course ya welding, plumbing, electrical.
Tafadhali mje hapa weekdays in the welfare office, list your name there, because I don't want again kuona vijana wetu wakiandamana wakitafuta nafasi. Mimi nataka kuona vijana wetu wakiwa mahali wanafanya jambo. Kwa hivyo kama ungependa kujua kutengeneza simu, we have that course here. And very soon ndio tunamaliza ile darasa. In the next 2 months or 1 month, all those courses will be rolled out ili vijana wetu wajiweze. Wacha niwaambie watu wetu, huyu kijana isipokuwa ni Mungu na teknolojia akawafikia, maybe their family could have vanished in poverty. Na kama uko na njia ya kutoa mtu katika umaskini, tafadhali tuitumieni Kenyans for Kenyans. Na kwa hivyo leo hii, because we have been into contact with hospitals who work hand to hand and in hand with JCM Church, tunaomba Mungu ya kwamba, na hii mjue inaongozwa na askofu, na when it comes to compassion, hapo tunaweza kosania vibaya, hata ili kanisa wanajua. When it comes to compassion, ninataka hivi kwa sababu leo all what we are doing in this church, it is because of this family. Ninataka hivi na tusikizane. We are here for compassion and thanksgiving. Tukitoka Embu kwa kina Gift, na hiyo mimi mwenyewe ndio nitahubiri kwa kina Gift. Are we together with that? MC Chris, kwa kina Gift mtafute uwanja mzuri. Nitawapea ile truck ya JCM na stage, mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa mnaenda Kisii, niko na hiyo fununu, nitajua vizuri. Kabla tuende, tutaenda kufungua nyumba ya kina Kaluma, na hiyo pesa itapatikana hapa leo hii. Hiyo pesa itapatikana mpaka sadaka ya JCM inaenda hawa kwa kina hawa. Are we together? Eh? Tuwe hamwe kinya hau. Mpaka sadaka ya leo. Mimi ni askofu ambaye anaendaga kazi na analima. Wana JCM hai. Wana JCM hai. Mumekubali sadaka ya leo iende kwa kina Kaluma. Now, with your permission, with your permission, nimekuwa in talks with my patron and my chairman, our chair lady and the leader of Tabitha's, na tumeconsult hospitali kadhaa.
Na the condition that Kaluma's father is in, the condition, Baba Kaluma hawezi kuishi vizuri mahali kuna baridi. Are we together up to there? Na kwa hivyo leo hii, and as I speak this, I want to welcome Dr. Philip aje hapa. Nataka tufanye hii mambo haraka niwahubirie. Salama rohoni, ni salama rohoni, oh salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni
oh salama, ni salama, oh salama, oh salama, ni salama, Amen. Now, I also want to welcome my patron on this platform. Let us give it up for Mofam. Oh, salama, salama. Inua bendera, inua bendera useme hiyo. Oh, salama, oh, salama, ni salama. Wangu salama, oh salama, ni salama. Shika. Now listen. Listen. Today is all about this family. Na TikTokers wenzangu, bikers wenzangu. Nimeona mpaka Deno ako in the house. Atoe helmet, asitoe. Brayo atoe, asitoe. Wacha leo tukubali tuone kama atagu. Aya. Mimi sikiliza. Listen. Aya, sasa wakati aya wananduthi wenzangu tutulie. Now listen. Ngoja kidogo. Remember network imerudi. Let us tugoje kidogo. Sawa sawa. Number two. Number two, listen. Listen. Sisi, either with network or not, we are an enough network. Si ni sawa? Aya, sasa tusikizane hapa. Wakati niliongea since Chris anipigie, sijapumzika kwa sababu ya familia gani? Na mnajua mimi huenda kazi kufanya kazi na Raha Premium. Huwa nazungusha Kavagara hii dunia yote. Na kila familia mtakuwa mnaenda kutembelea, watakuwa wanakula nini? Na si nilipatia chairman patron, si alileta kwa kina Kaluma. Now listen. Hapa. Hapa. Haya. Haya kidogo. Nataka daktari akaribia hapa. Now. Hapa. Huyo mwenye anatembea atembee pole pole, sawa? Haya. Hapo, hapa katikati. Asanteni. Now.
Na ile shida kubwa ni afya ya mzee. Sawa sawa. Ile shida kubwa ni nani anatusumbua hapa? Mahali mtu wako asimame. Hata ukikuja huku hakuna mahali pengine pa kwenda. Sasa ukitaka kwenda labda upae. Are we together? Now, nilipokuwa najaribu kutafuta usaidizi jinsi ambavyo Baba Kaluma atasaidika bila kurudi katika mfuko ambao tunatafutia hii familia, kwa sababu my patron amechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya hii familia, na ni yeye nilituma, na wakati nilimtuma alienda kwa kina Kaluma, na wakati alipima aliniambia nafasi ambayo tungependa kujenga nyumba ni ndogo sana. La pili, listen my brother, tumekubaliana mimi ndio niko juu sasa. Are we together? Now, na Baba Kaluma, we want a long life for him. Na we were advised ya kwamba condition yake hawezi kustahimili mahali kuna baridi sana. Na kwa hivyo nikatafuta zaidi vile ambavyo anaweza saidika kiafya bila kufirisisha familia yake. Na kwa hivyo I want to welcome Dr. Philip so that atueleze kuanzia kesho mambo yatakayofanyika. Let us welcome Dr. Philip, who also happens kuwa mshirika wetu hapa. Karibu daktari.
Naona wakifanya hivi. Top shooter, top shooter. Our bishop
Haya, thank you.
na kanisa letu la JCM. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And so Bishop, as we promised, as our CEO said,
We, sio watu wote wako na sauti kama yangu. Kwa hivyo tumsikize.
we'll be
Mike, njoo tusikie.
taking Kaluma's father as from tomorrow as Jumuiya Hospital for treatment mpaka wakati atakuwa stable. And so tukimaliza leo watakuja hospitalini kesho Jumuiya Hospital, tuko pale Huruma ambapo atakuwa anapokea matibabu mpaka wakati atakuwa stable. Yes. And so that's our commitment. That's what my CEO talked to Bishop, and we are ready to take that route. Asante.
Kwa hivyo kuanzia siku ya kesho baba ya Kaluma atakuwa akipokea matibabu ya bure at Jumuiya Mission Hospital mpaka atakapopona. Let us appreciate Jumuiya Hospital. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Ambia mwenzako tulia usikie ingine. Now, listen. Na sijui kwa nini watoto wa kina Kaluma au wengine waliachwa nyuma. You should be here. They should be here. Watoto hao wengine wa kina Kaluma wanafaa kuwa hapa. Waje hapa watoto wao wote. Amen. Wakati wa Mungu ukifika, Na hakuna anayeweza. Amen. Are you together? Now, munisikize hapa vizuri. Sitaki tufanye mambo mengi. Mimi nikimaliza hapa, tamleta Chris, alafu anirudishie niwahubirie. Ambie huo mwingine no tulitathirwo. Amen. Mwambie no tulitathirwo. Now, our patron yaje? Mnajua huyu ndiye anachukuanga TikTok za Kaluma. Wapi kelele yake? Amen. Now, listen to this. JCM tukiweka lawnmower yetu hivi inakatanga bila kubaki. Now, ukaharia. Sasa mnajua huyu brother ya Kaluma ako shule na sister yake amekuwa kiongozi mzuri kwao na watoto wake. Listen. Aya, listen. Tunasikizana? Aya. Our patron, na ndio maana is okay. Thank you Dr. Philip. Naweza keti. Hiyo vuvuzela mwambie zima. Mwambie zima za. Aya. Listen. Our patron on Monday alichukua jukumu na akaniuliza na nikakubali. Na on Monday alienda kwa Registrar of Companies na tukaregister an IT company. Listen. Sasa na ukimeza filimbi. Aya. Sasa listen. Tukaona kwa mawazo yetu, mtuambie kama tuliona vizuri. Tukaona Kaluma ni mdogo, he's 17. Brother yake bado ni mdogo na sister yake hana mahali anafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulifanya, we rented a 2-bedroom house. Tulia. Tulia. Ambia mwenzako tulia. Haya. Na already sasa hawa hawatarudi nyumbani. Huyu mkubwa, huyu ndiye atakuwa in charge of that company, lakini watafanya kazi na brother zake. Kwa hivyo huyu ndiye atakuwa ana handle kampuni zote ambazo zimefanya Kaluma brand ambassador. Number 2. Sema eh. Aya, number 2. Yeye ndiye atakuwa in charge of their finances, kile ambacho Kaluma anapata. Na saa hii Kaluma boy, zile kampuni zote I think Zimetu approach, zinataka kumpatia kazi zikiongozwa na Mofam Lands and Properties Limited. Aya, listen. Wakati Kaluma ako shule na wakati anafanya content yake, sababu lazima asome. Semeni lazima. Lazima afanye nini? Wakati Kaluma hayuko shule, wakati hayuko, atakuwa anafanya kazi JCM TV. Are we together? Haya. Kwa hivyo mkiona Saturday tumempatia kipindi ya TikTokers, anaingia live na nyinyi mnamsupport na content. Huyu nitamuendesha kama nduthi mpaka aongee huyu. Haya. Now, so that wakiwa na brother yake wa sharpen their skills. Are we together? Mwanadamu ni skills. And their sister will take. Hao wasiwasumbue. Huo niliwasort miaka 2. Unaona vile wamedunga? Miaka ngapi? Na hiyo ni sadaka ya watu wa gani? Aya. Ai. Murang'a amka. Ai. Na ni sadaka ya watu wa gani? Na hawezi nipiga. Ama mmekasirika? Miaka 2 yule ambaye hatukuwa tumenunulia nguo ni huyu kwa sababu wako nyumbani. Lakini nani? Nani walienda na yeye kwa duka jana? Jujes, simama. Semeni master. Semeni master. Listen. Master alienda na huyu mtoto, na sasa huyu mtoto amepewa a full year supply of clothes courtesy of Jujes Mahogany Limited. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Haya, top shot kwa Jujes, top shot. Haya, listen. Madhe na mzae hatukuwa nao. Kwa hivyo hatukuwa tumewapanga. But kuanzia leo, madhe, wacha nikwambie. And listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako, sikia, kwako hakujawahi ingia gari, yangu itakuwa inaingia mpaka kwako. Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii ako JCM. This is called an altar of total change. Kuanzia leo kuja kui. Kuanzia leo huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini?
Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs.